Kabisa.
Kwanza hongera kwa kuhudhuria shughuli ya mnyama.
Ni mtani, huu ni mtani.
Umeionaje mzee? Umeionaje unasema?
Shughuli nzuri uihudhurie, sawa? Shughuli nzuri fanyeje? Uhudhurie. Huu ni mtani wangu. Hakuna Yanga bila Simba na hakuna Simba bila Yanga, sawa? Na mpira sio bondia. Mpira la utani, wewe na mtani mcharue. Mfano mtani leo kaalika kibonde. Sio na vizuri bro, mtani kaalika leo kibonde.
Kibonde nani? Huyu aliyokuja.
Si huyu hapa. Hata simjui ni nasoka kamtoa wapi? Kaniharibia jezi yangu ya njano mpumbafu yule, hana lolote. Timu haina striker. Timu yani mpaka kwa nini tulimchukua hata Msonda maskini alikuwa anawasaidia. Kwa hiyo mechi bro, Msonda angeondoka na mpira hiyo. Ushaona hat-trick mbili.
Miwili.
Mipira miwili. Ndio leo hata kulikuwa goli 6 hapa.
Umewatazama wachezaji wapi ambao mnyama amewasajili kama Fabrice Ngoma, kama wampiga mwingi sana unasemaje?
Hamna, iko hivi. Siku zote mchezaji mzuri anaonekana kwenye timu ngumu. Hii timu bro, hii timu hata ningekuwa ni mimi, ningekuwa ni Ngoma. Madogo ningepiga hata goli 3.
Kabisa.
Kabisa. Yaani huu na sio kipimo sahihi.
Kwa hiyo nataka kuniambia hichi sio kipimo sahihi kwa mnyama.
Kipimo sahihi. Mimi katika ufahamu wangu wa akili, katika kipimo sahihi, naambia hata watani zangu, tukutane Tanga. Tukikutana Tanga, atakarudisha ngao ya jamii hapa. Na sasa yeye mtani umesajili.
Haya ambayo unaongea ni ya kweli kabisa.
Siri soka moyoni. Mimi naambia Tanga bro.
Tupe tathmini ya mechi ambayo umeitazama hii.
Mechi ambayo nikupa tathmini, naona kipindi
Yaani ukilinganisha na mnyama katika misimu ambayo imepita miwili ambayo nyinyi mmechukua ubingwa.
sasa wako wale wale ni vile vile tu, mimi sijaona mabadiliko yote yale. Labda jezi ndio nimeona ile jezi ya blue nimeiona ambayo imekopi kwa Azam ndio nimeiona. Ila kwamba kwa mabadiliko kwamba hiyo mnyama kabisa hamna, yani hamna lolote. Hamna lolote.
Yaani hujaona lolote kabisa.
Yani mimi sijaona lolote kwa mtani, sijaona lolote. Yani sijaona lolote.
Kabisa kabisa.
Kwa kweli gani? Mfano nani Onana dakika bana 5 kakata moto.
Umemwona Onana, umemwona Fabrice Ngoma ambavyo amekuwa mtulivu.
Dakika bana kakata moto yule na mshauri kocha wa viungo ampe sana mazoezi.
Nani?
Kocha wa viungo Onana. Bado yani ni tolu fulani hivi ambao ukimwangalia kama umu ameachia. Sio ashacheza Arabuni yule.
Unajua mpaka mashabiki wa Simba wanakushangaa.
Acha nishangae sana hata wao hawana kusema kwa sababu wameona mpira wao. Ni mpira ni wa bonanza. Yaani unaona kabisa timu imeshinda lakini yani unaona mtu ameshinda hana furaha. Ndio mashabiki wa Simba. Wameshinda hawana furaha. Kwa nini? Wameangalia Onana goli la kwanza ile dakika kama dakika 4 hivi. Ile goli alibatisha kwa sababu wale mabeki wapumbavu walikuwa hawajakaa vizuri. Kama nakumbuka dakika 23, sawa. Onana na goli, Onana na goli. Onana na goli hili hapa. Sawa, Onana na goli huyu hapa. Yaani anabutua yani sio kapotelea wapi, kamchosha mpaka Chama rafiki yangu. Kwa hiyo tosha kusema mtani usajili amefanya ni usajili wa jezi. Ni usajili wa jezi, kafanya usajili mzuri sana. Jezi ile ya blue kukopi kwa Azam, sawa. Mimi namsubiria Azam nitandike goli zangu 3. Najua ni kibonde wangu. Ananijuaga Azam, ananiokopaga. Ni nyam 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 tandika.
Sasa kwa leo kipi kimekuwa bora sana kwenye hili tamasha la leo?
Kipi kimechokua bora sana, yani kitu ambacho nimechofurahia sana ni Mheshimiwa Rais ametoa hotuba nzuri sana, ndicho kimechomfurahisha.
Kwako.
Labda kidogo kwa mbali, labda nani uwanja hasa uwanja kwa tatu tatu tengeneza bure za NBC wale, mimi santishagi hawa, mimi najuaga.
Hata kujaa uwanja bado hujafurahia. Umenunua
Uwanja mzuri bro. Uwanja mimi nimenunua tiketi, waga sikwagi mnafiki. Mimi sitaki ya bure.
shilingi ngapi?
Tiketi nimenunua 20,000 actually. 20,000, lakini sasa kitu ambacho kimechoka kutokea na kuja hapa anazuia kuingia, nikamwambia mtani, hatuko hivyo, hatuko hivyo. Sisi watani bila wewe mimi siwezi na wewe bila mimi huwezi. Basi wakachukua askari kadhaa namna gani wakanisindikiza nikaingia ndani. Kwa hiyo kimechonifurahisha leo zaidi kidogo ni performance ya Alikiba, na kingine ambacho kimechonifurahisha zaidi ni hotuba Mheshimiwa Rais Samia, mheshimiwa wetu. Kikweli anatunga.
Hauja enjoy na performance ya wachezaji wote.
Sasa vibonde wote mimi nitaenjoy vipi wewe nawe mwandishi una matatizo? Hamna lolote hawa. Wewe tulia. Ni vibonde, ni vibonde. Nisikize mimi ninachokwambia.
Lakini kwenye ngao jamii ndio wale mlifungwa
Nani? Hapa umesikia?
na sasa ukiangalia timu yao wameiboresha sana.
Tukutane Tanga. Hawa hapa wanafurahi, unajua kwa nini? Si mwamba kaondoka, ndio kiboko yao. Ndio kiboko yao. Sasa wanafurahi. Ndicho wanachofurahi hawa hapa. Sasa hawa hapa kiboko yao. Tarehe 13 actually sio, tarehe 13 tukutane Tanga. Mimi Azam anisumbui. Singida najua atamuonea kwa vigiso nyingi, lakini hata Singida yuko vizuri. Atamuonea kwa vigiso, goli kimoja cha offside watapewa, tutakutana. Watani kama watani.
Mnaona mnachukua ubingwa tena msimu huu?
Yani so msimu bro, usitukosee. Misimu mitatu mfululizo, yani misimu mitano. Mpaka Hersi Said aseme basi. JSM asema basi bwana, yani mpaka watasema jamani mbona mnatufanyia hivyo? Miaka mitano mfululizo. Engineer Hersi Said ashasema Kwamba sisi kuchukua ubingwa mpaka tutachukua zaidi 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 na zaidi zaidi na zaidi mpaka pale mtani atakapoomba hapo kwamba jamani, sasa tunaombeni tusaidie, basi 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 game sasa ichangamke. Unajua mkichukua ubingwa mara nyingi game inalala.
Ndio maana Ahmed Ally akasema kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani, kwa sababu kama performance ya Simba ni mbovu na ameshinda goli 2, performance ya Yanga ni nzuri, ameshinda goli 1. Natakiwa focus katika kuzungumza masuala ya kifootball. Kwa kweli kama Simba wameheshimisha hii nchi, sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu kama ni tiketi ya shilingi 3000, sawa? Kama ni tiketi ya shilingi 3000 tumeingia kwa wingi, au tiketi za bure, wao wana hela, kwa nini hawajajaza uwanja? Kwa hiyo brother, utaka kuangalia ni kwamba huyu bwana amesemwa sana Ahmed Ally akiwa kwenye jukwaa, kwa sababu hawana ushabiki wa mpira ule wa kujua football, na wana ushabiki wa kutukana, kuudhihaki, kuongea maneno machafu. Lakini mimi nataka niwaambie Yanga, sawa, kwa gemu hii inayokuja, ligi inayokuja, wajipange. Na naamini hii FA nani kombe la nani la nani ngao ya hisani. Ngao ya hisani Yanga kwanza hatotoboa kwa Azam. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Simba atacheza fainali, lakini Yanga haiwezi kucheza fainali kwa sababu timu yao tushaona udhaifu wao na tumeshaona kwamba wachezaji tegemezi walikuwa wanawategemea wote hawapo. Walikuwa wanamtegemea Mayele kufocus, sasa hivi Mayele hayupo. Kwa lazima mtu azungumze kwa kupaniki, azungumze kwa unazi. Lakini kifootball bado Yanga sasa hivi wasubiri sana kwa Simba.
Basi tushukuru sana.
Asante sana.
Walosema kawa kama Mzaramo.
Bana, walisema kawa kibonge yule.
Kuna mtu wamesema kawa kama Mzaramo.
Anasema umemzidi kidogo tu, umemzidi kilo 1.
Kuna mtoto mmoja yule alosema jemedari bwana yetu wa Yanga yule cheupe cheupe. Alimfananisha na Mzaramo. Umeona? Kwa hiyo Luis Miquissone wana Simba umemuona ndio yule. Mbio, kasi, nguvu, kila kitu anacho. Umemuona leo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wanasemaga ana spidi, leo spidi zimeongezeka kwa sababu kuna changamoto.
Na nimeona kuna wakamkimbiza mtu.
Kwa sababu kuna changamoto. Lakini muangalie waliokuwa wanambeza Rwanda ligi mbovu. Wile Somba Onana.
Hivyo walikuwa wanambeza eh?
Sana sana, si walikuwa wanasema ligi ya Rwanda hamna yoyote.
Visengenya hao.
Visengenya wana shida sana. Lakini leo amewaonyesha kwamba yeye ni nani. Mchezaji yuko vizuri, lakini tulikuwa tunatafuta tape ile. Akikaa kushoto, akitoka kulia, akipiga imenyoka. Ndio tumempata. Umeona? Sasa ukiangalia kila mchezaji unamgusa, umemwangalia Kibu. Kibu leo ndo alikaa kama mtu wa mwisho pale kwenye utukufu, lakini alikuwa anashuka chini pia na anakwenda kasi, nguvu, vitu vingi.
Kuna mtu alikuwa anapishana na Chama pale.
Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anafanya lile analotakiwa.